Asubuhi tuna siku yetu ya kukumbuka yule ambaye aliyetufilia, alifanya mimi na wewe tunatoka katika nchi tofauti, lugha tofauti, eneo tofauti, lakini kwa sababu yake tunakusanyika hapa. Yeye ni mwema, anakusanisha makabila, mataifa kadhalika. Tutasoma andiko takatifu. Tutasoma Wakorinto wa kwanza sura yake ya pili mstari wa pili, na tutaenda kwenye Yohana, Injili ya Yohana sura yake ya 6 mstari wa 45. Mengine maandishi tutakuwa labda tukiitaja. Wakorinto wa kwanza sura yake ya pili mstari wa pili. Kwa maana wakati nilipokuwa pamoja nanyi nilikusudia nisijue mambo mengine, lakini Yesu Kristu tu, na habari ya kufa kwake juu ya msalaba. Sema haleluya. Sema haleluya. Nilikuwa kwenu ninyi wa Korinto, nilikusudia maamuzi, alichukua maamuzi. Sipendi kujua jambo lingine lolote. Ninalopenda kujua kwenu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo tu. Na si kila Yesu, wa Yesu ni wengi. Yesu aliyesulubiwa msalabani, yule Yesu wa Nazareti, huyo tu. 6 Yohana 6 mstari 45. Biblia imesema hivi, imeandikwa hivi katika maandiko ya nabii, wote watafunzwa na Mungu. Kila mtu anayesikia Baba na kufuata mafundisho yake anakuja kwangu. Yoyote ambaye anayesikia mafundisho ya Baba na kuyashika au kujifunza kwa ile yenye ulisikia, unaweza kwenda kwa Yesu. Na Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Sema haleluya. Sema haleluya. Yesu ni njia, kweli na uzima. Hakuna ajaye kwangu au kwa Baba ila kupitia mimi tu. Kanisa la Korinto ni kanisa katika makanisa yote ambaye Mungu, miongoni mwa kanisa wa Filipi ambayo Mungu alikataa 16, alimfunulia mtume Paulo. Watu wa Makedonia wakasema 16 nadhani 8, njoo ukatusaidie, njoo Paulo. Lakini 19 nadhani 19, kanisa ambayo Paulo alihubiri, Matendo ya Mitume, alihubiri akahubiri, ukafika shida. Sostene ambaye alikuwa mkuu wa sinagogi akapata jeraha, na usiku Mungu akamtokea akamwambia katika ndoto, usiogope, katika mji huu kuna watu wangu wengi, kuna watu wengi wangu mimi. Kaa. Akakaa mwaka moja na nusu katika Korinto, na sasa amepata habari za Korinto, na ndio anajibu hapa, anasema kwamba sipendi nilipokuwa miongoni mwenu kwa mwaka mmoja na nusu, sikupenda kujua jambo lingine lote ila tu Yesu Kristo. Nani ni mwongo?
Ni yule ambaye asiyeamini ya kwamba Yesu ndio Kristo. Sema haleluya. Nani mwongo? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:20 na unaendelea. Yule anayeamini, asiyeamini ya kwamba Yesu sio Kristo. Nani ana roho ya mpinga Kristo? Ni yule ambaye asiyeamini ya kwamba Yesu alikuja katika mwili. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1-3. Huyu roho iliyo ndani mwake ni roho ya mpinga Kristo. Lakini haiko ndio somo letu siku ya leo. Somo leo siku ya leo ni kusema kwamba kenye Mungu anataka kwangu, aone Yesu ndani mwangu aliyekufa kumsalabani, aliyefanyika laana, aliye akuchukua dhambi, aliyefanyika dhambi. Wakorintho wa pili 5:11. Mungu alimfanya yeye ambaye akufanya dhambi, Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuitwa haki yake. Sema haleluya. Sema haleluya. Yeye alifanyika dhambi, hakufanya dhambi, na dhambi ikikuwa ndani mwake, lakini Mungu alimvika dhambi. Baada ya kumvika dhambi, sababu ni nini? Ili kupitia dhambi hii ambaye ameitwa yeye ni dhambi, mimi nifanike haki ya Mungu, nifanike mtu ambaye Mungu anaweza tumikisha katika kila mazingira. Anaweza kunitumikisha kuhukumu, anaweza kunitumikisha. Ndio maana Paulo amesema kwamba mimi, Wakorintho wa kwanza 4, sina haja ya hukumu wanadamu. Sikusema ya kwamba mimi niko safi, hao siwezi, sina makosa. Anayenihukumu ni Mungu. Sina haja ya hukumu wanadamu. Wengi wanavunjika moyo kwa sababu wanawaambia hivi. Mtu mmoja nikutana amelia sana, anasema ameniambia niko hivi hivi hivi, nikakwambia asante. Sasa we mwenyewe unaamini ya kwamba uko vyenyewe nilikwambia? Asema hapana. Sasa shida yako iko wapi? Shida yako iko wapi? Watu watasema juu yako, mazingira itafanya mambo kwa ajili yako, lakini angalia Yesu, tazame yeye anaokuwa mahali mbinguni juu. Nani atahukumu wateule wa Mungu? Nani? Yesu ndiye yule ambaye alikufa na kufufuka, na leo iko kwa mkono wa kuume kwa Baba akiniombea mimi, akikombea wewe. Yesu ni yule. Basi tuko kwenye andiko hili. Sipendi kujua jambo lolote kwenu, lakini Yesu na Yesu Kristu aliyekufa msalabani, aliyeangamia msalabani, tuliyempekenya, ambaye tutakayempekenya, huyo tu. Kwa nini Roho wa Mungu anaongoza mtumishi wake kusema neno kama hili? Ukisoma Injili ya Yohana 16 mstari wa 7 ukienda hadi wa 13, inasema iko bora niende kwa Baba, kama sivyo sitawapelekea msaidizi mwingine, mtu mwingine, avoka, mtu ambaye atakayewatetea. Muniache niende kwangu kwa Baba ili niwatumie, niombe Baba wa mbinguni awapelekee mtu ambaye atakuwasaidia. Na wakati atakuja, atahakikisha ulimwengu mambo matatu, na kuna jambo ambalo atafanya kama huduma yake. Ya kwanza, Roho Mtakatifu hatahakikisha ulimwengu habari ya dhambi, habari ya dhambi.
Ya pili, atahakikisha ulimwengu habari ya haki. Ya tatu, atahakikisha ulimwengu habari ya hukumu. Mambo matatu ndio kazi ambayo amekuja. Na 13 anasema nini? Wakati Roho huyu wa faraja atakayekuja hatawaongoza katika kila kweli, atawafundisha kila kweli. Kwa nini? Turudie katika shamba la Edeni. Yale Mungu alimwambia Adamu na Hawa ilikuwa kweli. Usile, ukisiku utakula utakufa. Hawa akaenda akaonja ile tunda ya ule mti, akampatia mumewe na wote wakala. Wakajiona wako uchi. Na walipojiona wako uchi, wakakimbia, wakafichama mbele ya uso wa Mungu. Wakawaza Mungu hawezi kuwaona. Wakajifanyia mavazi, manguo, majani ya miti. Wanasema moja ilikuwa figie mti. Wakajifunika, na Mungu akafika akawauliza, Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu, uko wapi? Nilisikia sauti yako na nikakimbia. Na kaendelea kumuuliza maulizo mengine. Je, nani amekuambia uko uchi? Nani amekuambia uko uchi? Je, ulikula tunda ambayo nilikataa usile? Ona huko venye ataanza kusema, mwanamke ulilipa ndio huyu, kama usingalipatia mwanamke huyu usingalikula tunda. Mungu asema hakuna shida. Nini kwa mwanamke? Mwanamke ni nini? Shetani alinidanganya. Sio alikudanganya kwa kuwa na nguvu ya kumpinga. Amenidanganya. Nyoka, kwa sababu umedanganya, tangu leo utatembea kwa tumbo. Ilikuwa nyama kama wanyama wengine. Mungu akatoa miguu yote, akabakia na tumbo. Utakula vumbi. Akarudia kwa mwanamke akamwambia naye vile vile, mwanamke, kwa ajili ya hiyo tamaa yako itakuwa juu ya mume wako, nitaongeza uchungu kwa uzazi wako, na nitatia uadui katikati yako na mzao wa shetani. Mzao wa shetani na mzao wako watakuwa maadui. Wako atamponda kichwa na yeye atakuuma kisigino. Oh, haleluya. Sema haleluya. Mzao mwanamke ataponda shetani kichwa na yeye atamlima kisigino. Kwenda kwa mwanaume. Udongo wote umelaaniwa na michongoma, miti ya miiba iko, na kwa jasho utakula. Nataka kukusema nini? Wakati shetani alikuja Nekfa, anasema kwamba ni mnyama ambaye alikuwa karibu sana na Adamu na Hawa katika shamba la Edeni. Alimwambia, je, Mungu amesema kwamba msikule miti yote katika shamba au matunda yote? Mwanamke akasema ndio, alitukataza na tusiguse. Akaongeza maneno mengine, akamwambia hapana, ni kwa sababu kama aliwaambia msile mti huu, hamtunda mti huu, ni kwa sababu aliona kwamba mkila mtakuwa kama yeye. Mungu ana wivu. Mungu wangu ana wivu. Mungu wako ana wivu. Sema haleluya. Ukibarikiwa ni furaha yake. Kwa salama Baba Mungu awalinda watu wake, Hata nyota za mbinguni si salama kama wao. Hata nyota za mbinguni si salama kama wao. Sikia uongo shetani ameingiza. Waebrania sura ya kwanza, ukisoma yote mpaka mwisho, anasema hivi: sikuambia malaika siku moja atakuwa mwanangu. Na sikusema ni mimi niliyemzaa, lakini mtu namuita huyu ni mwana wangu. Na malaika watakuwa mapepo zikimtumikia. Mungu haiko na wivu na wewe. Anaingiza uongo. Shetani ni mwongo. Kumbukumbu ya Torati sura ya kwanza 17. Anasema nini? Kumbukumbu ya Torati. Mlikuwa katika hema, ndani ya hema zenu, mkaanza kunungunika, mkasema kwa sababu Mungu ametuchukia, ndio maana ametupeleka katika jangwa hii. Mungu hakuchukie. Mungu anatarajia wema wako, na ukibarikiwa ameshangilia. Yesu amesema nimeenda kwa Baba ili mtakapoomba Baba yangu kwa jina langu awape, ili furaha yenu itimilike tele. Kazi hapa ni kusema ya kwamba Mungu hana chuki na sisi, lakini anapanda ndani ya Hawa ya kwamba Mungu ana wivu. Mungu ana wivu. Mungu ni upendo. Upendo wake si kama wanadamu. Anarudia huko dhambi ya Adamu. Adamu sema mwanamke, je, haukumchangamukia siku nilimleta kwako? Tuko na ndoa ingine 21. Nasikia mioyo tu tu tu, sila lake kunyumba juu yako. Busiku yote na wazawaza we bongo yako. Unalalaka. Usiseme ile asema wewe bila wewe tu. Hapana, unalalaka. Inapofanya ni nini? Mais hisia, ma emotion. Unaona kamsika. Unaona dada, unaona kaka. Unamtetemekea. Kama sitaolewa na huyu, afadhali jinyonge. Yeah. Ulisema, ho, tazama mwili ya mwili wangu, mifupa ya mifupa yangu, nitamwita mwanamke kwa sababu amechukuliwa kwenye kuwa mbavu ya mwanaume. Lakini hapa sasa, Mungu usinipatie kianaume hiki. Huyu mwanaume usinipatie mwanamke huyu, ndio ananidanganya. Sasa wewe haukuwa na neno ya kusema juu yake. Tukirudia kwa 16 Yohana, kazi tatu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekuja kuhakikisha ulimwengu habari ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hawakumwamini yeye. Ilibidi Mungu katika mpango wake hatume Roho Mtakatifu ili hakikishe Adamu na Hawa mmefanya dhambi. Hauna haja kumwambia mtu mwingine. Mdhehebu linafanya kazi ya kushauriana. Haiko rahisi kupata watu wa Kristu, makundi ya watu katika kanisa. Unapowasikia wamegombana kwa sababu ya hiki, mwenye atakubali makosa kila siku atataja ni yeye. Tunatatua shida nyingi katika majamaa, katika nyumba. Mke na mme ni yeye. Mimi sikufanya kitu. Ni yeye ndio alinianza. Ni kwa sababu yake ndio nilifanya hivi. No. Pale useme hiyo ndio ilikuwa shida ya Saulo.
Saulo anamwambia siku 7, 13, Samueli wa kwanza 8 hadi 13. Saulo, ningojee Gilgali, ningojee Gilgali. Baada ya kumpaka mafuta ufalme, anafika njiani, hatuko pale, sijui walipoteza punda. Baada ya kupoteza punda tatu, anaenda anakutana mwonaji ambaye ni Samueli. Mungu anamwambia kesho yake nitakupelekea mtu kama huyu, nitakwambia mtu ambaye Mungu anakuhitaji ya kwamba mpakae mafuta. Akafika, Mungu akampaka mafuta na Samueli akampaka mafuta. Baada ya mambo mengine tutaingia kwa yale yote. Akamwambia sasa utafika kwa kaburi ya Rakeli, yeye ni mzao wa Benyamini. Raheli alikufa wakitoka katika nchi Ukaldayo na mimba ya mtoto anaitwa Benyamini. Na alipokufa na mimba hiyo akampanga jina mbaya, Beni-Oni, mtoto wa ole, mtoto wa shida, mtoto wa lahana. Babaye akachukua akasema hapana, haiko mtoto wa laana, huyu ni mtoto wangu wa mkono wa kuume. Sema haleluya. Sema haleluya. Hauko gisi watu wanasema wewe. Vyenye uko haiko vyenye, hauko vile ulivyo kwa sababu watu wanasema ukuwe gisi ulivyo. Usipokubaliana na wewe unasema, mnasema mimi niko bumbafu lakini mimi ni mwenye hekima. Wao wanasema uko bumbafu na wewe unasema mwenye hekima. Huyu anasema ya kwamba mtoto wa kuume, na ni nani anakuwa mkono wa kuume kwa baba? Ni Yesu Kristo. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Huyu ni alama ya Kristo. Na Rebeka au Rakeli ni alama ya kanisa. Majina ambayo kanisa nakupatia haiko ile Mungu anakujua. Mungu anakupatia jina ingine tofauti na ile ambayo watu wanakujua huko. Na usikubali kila jina. Na angalisho kwa majina mnapatia watoto. Usipatie mtoto jina kimbirikiti. Chagua jina. Jina ndo mtu. Huyu mtoto wa kwanza huyu. Na wakamwambia utaningojea. Akafika kwenye kaburi ya Rakeli, akakutana watu wawili. Wakamwambia punda uliopoteza zimekwisha patikana. Kwenye kaburi kuna habari yenye ambayo hauwezi kupata nje ya kaburi. Sema haleluya. Kama haujafa, kuna habari ambapo hauwezi kupata kama wale ni alama malaika Yesu yuko na anachunga kaburi ya Kristo. Kaburi hapo utakutana watu wawili watakuambia habari ambapo Mungu anataka kuambia kwamba zile zimeenda. Utakutana na watu wanatoka katika nchi ya Geboa, El Geboa. Utakutana wana mbuzi, wana vinywaji, watakupatia utakula. Lakini utakapofika Gilgali, ningojee siku 7. Kuna watu hapa mahitaji ya Mungu anawaambia ningojee. Labda kukuambia siku. Hakukuambia siku. Na Mungu anakuangalia. Haiko kila siku Mungu anasemaka nasi kwa sauti ya kusikia. Kuna wakati nikalaka kimya. Wafalme wa Pili sura yake 20 nadhani. Wakati ambapo Hezekia amepona na magonjwa. Amepona magonjwa na wafalme wote wakaja wampatie pole, Mungu amemponya. Wanasema Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu alimtazama, alimwacha aone kenye atafanya. Na alipowaona wanakuja kumpatia pole. Haiko vibaya kupatia mtu pole baada ya magonjwa, ni kitu kizuri. Sema Mungu alipenda ampime atafanya nini baada ya uponyaji wake na baada ya neema nilimpatia. Akaacha watu wakuje, akawaingiza katika nyumba ya Bwana, katika depo ya mabunduki, akaonyesha kazi zake zote. Kumbe nyuma ya ile kulikuwa kiburi. Mungu akamwambia Isaya, enenda mbio akamwambie, kwa sababu umuulize wale watu wanatoka wapi. Wanatoka Babeli, wanatoka katika nchi tofauti. Na hawa alifanya nini? Anasema aliwaonyesha Utupu wake. Hapana kuambia mtu siri yako yote. Haiko kila kitu kusema na kila mtu. Na nashukuru mchungaji wetu mmoja anasema hivi, ukiwa na furaha mingi usiseme. Ukiwa na huzuni sana usiseme. Furaha tele ya uponyaji wa Mungu si vibaya. Imemsukuma sasa aone kazi kubwa aliyeifanya. Anasema mimi ndio niliifanya. Huyu Saulo anaona sasa Wafilistini wamekuja. Pahali ya kungojea askari wanaanza moja moja, anaanza kukimbia. Anajikutana kwamba anabakia peke yake na wachache tu. Kumbe Mungu alipenda ya kwamba ampime. Kimya ya Mungu, Mungu anapenda, anajua ya kwamba utafanya nini pasipo hata yeye kusema. Je, kama yeye ni wa kwanza utaanza na yeye, na kama ni wa mwisho utamtia kuwa wa mwisho. Habari ya dhambi. Saulo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, alipoona jeshi limekaribia, hajue Mungu alimpima. Na wewe labda siku kuna karibia kupokea baraka zako, na ndio siku ambayo unaona majaribu yanakuwa mengi, Wafilistini wanakuja wengi wengi wengi, unaanza kuogopa. Akasema munipatie mwana kondoo nitoe dhabihu ya shukurani kwa Mungu. Alipokamata achinje atoe dhabihu, Samueli akatokea. Siku ambapo unasema unashindwa, unataka kuacha, ndio siku Mungu anatayarisha kwa wewe kubarikiwa. Siku ambapo unasema sitafanya, na akamwambia Saulo, umefanya nini? Mbona umefanya kama vile mpumbafu? Mpango wangu ulikuwa kwamba nikupatie ufalme huu, na ilikuwa haki yake mzao wa Benyamini mpaka milele. Lakini tangu leo Mungu anasema ya kwamba amesikitika kufanya kuwa mfalme. Unajibu, alijibu watu, niliona watu wanakimbia. Watu wanakimbia. 15 anamsalimia Samueli, anamwambia huo Waamaleki wote, Waamaleki wote wamalize, na wanyama wote na wanawake wote. Aliua wanyama wale wenye kugonda, akachunga wanyama wale wanene, na akakosa kuua Agagi ambaye alikuwa mfalme wa Amaleki. Amaleki ni kusema mfalme wa tamaa za mwili, ya kujua ile. Na alipofika 12, 15, 12, alipofika Samueli, Mungu tena akamwambia ule kiana tena ule anafanya vituruturu, nenda. Akaenda. Unajibu alimpatia, alisema ubarikiwe Samueli, nimetimiza yote Mungu alifanya. Ukiwa na mtu kila siku ako na haki, unamshauri kwa Biblia, unatoka kufunua yeye anashakuwa kwa Korinto, anaenda huku, unakuwa na shida. Nimefanya mapenzi ya Mungu. Na akamwambia, ndugu, nasikia mgurumo wa ng'ombe huko. Bao. Ni nini? Oh, watu. Watu. Ona gisi iko magumu. Waskari walienda wakapenda kwamba waue wale wanyama ambao ni wagonda na wachukue wale wanono, nimtolee Mungu zabihu wa, Mungu wako zabihu. Akamwambia kutii ni bora kuliko sadaka. Ilibidi ya kwamba Roho Mtakatifu anapokuja atuhakikishie ulimwengu habari ya dhambi. Lakini mtu mmoja ambaye alikuwa na roho wa Mungu ni Daudi. Tuseme Daudi katika Mambo ya Siku ya Kwanza 21:15 akamkosea Mungu, akaanza kuhesabu watu. Na alipoanza kuhesabu watu, Mungu akasema shetani alimuingilia ahesabu watu. Je, ni dhambi kuhesabu watu? Ndio, kwake ilikuwa dhambi. Lakini Mungu hakupenda ile. Alimponyesha mbele ya Goliati, na wakati aliponyesha mbele ya Goliati hakukuwa na haja na watu kusema sasa neema ya Mungu ilikuwa inapunguka kamwe. Na wewe na mimi, wakati neema ya Mungu inapunguka kwetu, Tusitafute kwa nguvu, tumwambie Mungu, niko hapa, nina haja neema yako. Na wakati Mungu alimwambia chagua pigo hizi tatu, akasema hivi, Baba Mungu, mbona watu wengi wamekufa? Mungu akaleta pigo, watu wakafa wengi. Akasema Mungu, ni mimi na jamaa langu wamefanya kosa. Kujua habari ya dhambi, kujua dhambi uliyoifanya, kumwambia mwenzako nilikukosea, unisamee, si rahisi. Kuna watu wawili, Yesu katika shamba la Getsemane 18, Yohana anasema kwamba rafiki yangu Yuda, fanya kile ambacho unafanya, unapenda kufanya. Waliyekuja kumkamata kama vile mwizi akamwambia, muwaache hawa, munichukue mimi. Watu wawili. Ndio maana Roho Mtakatifu alikuja ili ahakikishe habari ya dhambi. Tukue kama Daudi, tukue kama Yesu, ya kwamba ni mimi nilifanya. Hapana kupakala wengine makosa, hapana, wewe ni mimi nilifanya, na ni neema kubwa. Ya pili, ninaenda kwa Baba, tuambie habari ya haki. Watakuja njia moja, watarudia njia saba. Maadui watainuka. Anasema mnapoenda mahakamani, huko mahakamani, huko kwenye kwa tribunal, kuparke, msijiulize ulize, msijiulize ulize tasema nini. Mtakayasema mtayapewa pale pale, na hakuna mtu ambaye atainua kidole chake kuyapinga. Hambakie peke yenu, ngojeni tuwatumie msaidizi. Ya tatu, habari ya hukumu. Kuambia wanadamu, mwanadamu, picha shetani alitia ndani yetu ni kusema shetani ni mkubwa kuliko Yesu, ni mkubwa kuliko Mungu. Asema mfalme wa ulimwengu huu shetani amekwisha hukumiwa. Nilienda nafasi moja tukaanza kuombea mtoto mmoja hivi. Tulikuwa tuko naomba. Kuna dada mmoja anakamata Biblia akawa anapika mkichwa, pepo toka, pepo toka. Nikaona bafanye kwa pepo toka ndio kitu tunafanya. Biblia mkichwa, nikasema hii ndio mafundisho aliyopata huyu. Atupambane na shetani kama vile adui. Tunagombana na shetani kama vile adversary wetu kwa ajili tumshinde. Kristo alimshinda ni kuwa miaka 2000. Na sisi tuko ndani ya Yesu. Tukiwa ndani ya Yesu tuko zaidi ya washindi. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Kumbe kukifika shida mwambie papa, pasia litapasuka. Huyu Roho Mtakatifu atakayekuja atawaongoza katika kila kweli. Mwanadamu ni mwongo. Warumi 3:3-5, mwanadamu ni mwongo. Mungu peke yake ndiyo kweli. Akaambia Wayahudi walioamini, Yohana 8:31, walioamini, mkikaa ndani yangu na yangu ikikaa ndani yenu, mtakuwa wanafunzi wangu na mtajua kweli, na kweli itawafanya kuwa huru. Sema haleluya. Sema haleluya. Wengi wanataabika kwa sababu kweli haiko. Na wale ambapo hawakujua kweli, hawakupenda kweli, Mungu alipeleka pepo ya udanganyifu ili wapate kuamini uongo, wapate kuangamia. Wathesalonike wa pili sura yake ya 2:10. Tuamini kweli, na kweli hiyo Pilato alipenda kuijua, akasema kweli ndio nini? Iko sujet nyingine. Shetani amekwisha hukumiwa, lakini nimetembea nikiwa mbele ya nyoka yenye ambayo ilishatolewa meno, nimesha kufa. Ninatembea nikijua kwamba adui wa Mungu ameshindwa. Niko mgonjwa, sina kazi, sina hiki. Ninaamini ya kwamba yule aliyenitangulia alipita katika shomaji. Sina nyumba, niko mpangai. Yesu ni mpangai wa kwanza. Wakati mtu alipenda kumfuata akamwambia nataka kukufuata, akasema hey, Mbweha wana nafasi ya kutia kichwa, lakini mwana wa Adamu hana nafasi pa kutia kichwa. Mpangai wa kwanza ni Yesu. Kimbizi wa kwanza ni Yesu. Aliyechoka wa kwanza ni Yesu. Aliyelia na machozi wa kwanza ni Yesu. Na yuko tayari kufariji wewe. Na ndio akamwambia ha. Na Biblia ikituambia kwamba tutangaze Yesu aliyefufuka. Hapana. Tangaze Yesu aliyekufa. Nguvu haziko katika kufufuka. Nguvu ziko katika kufa. Warumi amesema nini? Amesema ya kwamba kama kufa kwetu kukilingana na kifo chake, ufufuko wetu utaambatana na kifo na ufufuko wake. Si kwa sababu tumepoteza hiyo. Tunasema sasa nitakufa namna gani? Ningependa kusema kwamba anasema mnapokula meza kama hii mnakumbuka kifo changu, na mkitangaze Yesu alikufa. Yesu alikufa. Mbele ya kusema kufufuka, Yesu huyu ambaye ilikuwa Kristo alikufa mpaka siku itakayekuja. Sasa wenye ambapo watacheza na kufa kwangu watapata cha mtema kuni. Kama Wakorintho walikuwa na shida, ilikuwa kanisa ambayo inakuwa vipawa vyote, karama zote kenda zilikuwa, lakini hiyo ni matokeo. Lakini aliyatuma ni haya mambo matatu kuongeza na hii kazi ya kutuongoza katika kila kweli. Matokeo ndio kuwa vipawa vya kuponyaji, hekima, vyote vile mnajua, unabii, kusema kwa lugha kadhalika, ni matokeo. Lakini kazi yake kwanza atuhakikisha kwamba tuko kwenye dhambi. Na ni dhambi gani? Labda ilikuwa unakunywa pombe, acha. Lakini baada ya pombe unafanya nini wakati ambapo mambo yanakuwa magumu? Shida inakutokea. Unalaumu watu, wakikusema vibaya, unasema nini? Kuna dhambi kwa umoja na makosa, dhambi kwa wingi. Yale ambayo tulitenda ni makosa. Lakini na shida, kuna sheria ya dhambi ndani mwangu. Nimekufa mimi machoni pa Mungu. Kuna sheria ya mauti ambayo inanifanya kwamba ninakufa mbele ya Mungu, siwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Na kuna sheria ya dhambi. Warumi kianza 7:14. Niko na kufa mbele ya Mungu, siwezi kumpendeza mimi na matendo yangu. Kazi ya mikono yangu haiwezi kuniokoa. Hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoa. Peke yake Yesu ndio mwokozi wangu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sina kitu kizuri naweza kufanya mimi. Sina. Na Mungu anapenda kila mtu. Roho Mtakatifu yuko na ako anafanya kazi kila mtu. Akwambie hii ni makosa. Ulikasirika jana. Haujasamea adui wako. Wakati ambapo shida ilifika, ulimlaumu Mungu, kalaumu na watu. Kama fulani angalifanya hivi, hivi angalifika. Mungu anasema hiyo ni makosa. Ulifanya makosa tu. Kuwa kama mimi. Kitu kimoja ambao Roho Mtakatifu, Baba na Mwana wanachangia ni huduma ya walimu, kufundisha. Anasema wote. Tuanze kwanza na Baba. Yesu anawaambia, wanasema baada ya kula mikate, wakala mikate, wakasema Musa alileta mana na kadhalika. Na wakaanza kusema miujiza gani utafanya tena ili tuamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Akasema kuna muujiza mwingine mtaweza kupata. Muujiza mmoja utakabakia tu ni muujiza wa Yona ambaye alipitia siku 3 katika tumbo la samaki. Hiyo tu ndio muujiza mnahitaji. Na ndio akafika anafika kwa 15 na anasema kwamba watafundishwa na Baba. Ulu lwenye tulitufikia tangu le 27 janvier lulikufundisha nini? Na ni Mungu aliruhusu. Mungu anaruhusu hii. Wakati mimi na wewe tuko wagonjwa, tunajifunza nini? Mungu anatuambia nini? Labda anatuambia kwamba ulimwengu wote ni ubatili. Wakati ndugu yetu amepotea, ndugu ambaye tuliyempenda, kusema oh, alikuwa mtu mzuri. Mungu kumbe anafanya venye anataka bila kuuliza mwanadamu.
Anasema atakayefuata mafundisho ya Baba na kuyashika na kujifunza kwake, huyo atakuja kwangu. Yesu anafanya Baba kuwa njia. Sasa Baba anakuwa njia. Mtafunzwa. Watu wanakuchukia, watu wanakusema, watu wanakuima haki yako, mshahara wako wanakufukuza kukazi bila sababu. Mungu anataka kukuambia nini? Mtu mmoja alipata ufunuo wa kuweza kuelewa habari ya kufunzwa na Baba, ni Paulo. Wakorintho wa pili sura yake ya kwanza 13 akasema, acha mateso ya Yesu iongezeke ndani mwangu. Bwana asifiwe. Bahati mbaya hatupendaki mateso. Sote kama wanadamu hatupendi mateso. Acha mateso ya Yesu idumu ndani mwangu. Inapodumu ndani mwangu, ili wakati atakayekuja nipate kufariji wote ambapo watakaopita katika kila mateso. Mungu anaruhusu mateso tufikie, magonjwa, kuimwa, watu kutukataa, watu kutusema vibaya, watu kukosa, unakosa haki yako, nchi imekuwa gisi ilivyo. Anangojea. Je, unatarajia faraja kutoka kwa Bwana au utaanza kulaumu watu? Na wakati ambapo umefika zaidi, mateso inaongezeka kwa sababu ya Yesu, zaidi faraja kwa watu ambapo utakayefariji ni kunakuwa kubwa. Utakaposema na wao habari ya faraja ya Mungu, na utawaambia habari ya faraja. Nishaambia watu, nasema twende kwa mtu ambaye amefiwa, twende watu tatu au wanne, tuseme neno moja kama vile Maria na Martha. Ndugu, farijika na Bwana. Ndugu, farijika na Bwana. Ndugu, farijika na Bwana. Huyu anasema ule mtu mwenye ambaye alifiwa, kutakapofika mtu ambaye alipata mateso mengi na akakubali faraja ya Bwana, anaposema akasikia wakati fulani alisema, nisikia kuna kitu kinapita katika moyo wangu. Sema haleluya. Wakati fulani alisema. Kwa nini? Wakati mwambia faraja ya Bwana, Mungu akupatie neema. Oh, bila kuwaka. Wewe unawaza ni maneno matupu. Haiko wewe unasema, ni Roho Mtakatifu anasema ndani mwako. Na utasikia mtu anasema, oh, nasikia kwamba neno ulisema linanibariki. Huyu alijifunza. Nasema kumbukeni hapo Asia tulihukumiwa kifungo cha kifo, tukakata matumaini ya kuishi, tukasema tutakufa kesho. Nimeuliza, tulikuwa nasema kama hatuna kazi hatuwezi kuishi. Mangapi benye bana kazi leo wanaishi? Tuko. Somo moja ile. Na kasema hivi, Mungu aliruhusu hiyo. Sema haleluya. Sema haleluya. Mungu aliruhusu hiyo kifo, kifungo kitufikie ili tusijitegemee sisi wenyewe, tumtegemee yeye ambaye aliyekufa na kufufuka. Sema haleluya. Sema haleluya. Tuishi kwa ajili ya yeye. Wokovu ni nini? Wokovu ni kusema kuishi kwa ajili ya Yesu na kwa sababu yake. Kama tunaishi, sisi tunaishi kwa uzima ametupa. Hata mapepo, Wakolosai anasema ile, aliumba mapepo, milki, enzi, utawala. Yeye aliziumba kwa yeye mwenyewe na kwa ajili yake. Kumbe kama unataka kukanyaga, nasikia tutokanyaga shetani leo. Bwana. Baba yangu siku moja nimuona alikemea watu mkanisa vile, akasema shetani mnamjua mweye. Tutaona leo usiku kama mtalala. Nakumbuka siku moja niko Kinshasa, wakaniita wandugu nyine niombewa, tulikuwa Mkasavubu, wao walikuwa Mbandale. Nikaenda kuombea dada moja alikuwa na mapepo inamsumbua. Nilitoka kule niko natembea kwa mwenye kutembea kuma Kuma chaîne roulante. Busiku sikulala. Sikulala. Unaenda kunichokoza kwenye niko. Nikasema, Bwana, ulishindwa zamani, sina hata haja kusema na wewe. Yesu kwenye msalaba alikushinda. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Kama uko tayari, kama hauko na ushirika na Mungu usipime. Au kama una mashaka usipime. Meza inaikuwa mbele yetu ndio ile. Nasema ni walimu. Mungu anatufundisha, Roho Mtakatifu atufundisha, na Yesu anasema njoni kwangu ninyi wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mzigo wangu ni laini, na mimi ni mpole wa moyo. Anafuatisha, mujifunze kwangu. Tujifunze kwa Baba, kwa Roho Mtakatifu na kwa Mwana. Yeye naye ametufundisha. Walikuja kwa sababu watufundishe sisi tuambatane na Yesu. Na ndio maana akasema, nini wa Korinto mnakula meza ya Bwana? Mbona mnakula bila kujichunguza? Wakorinto wa pili 13:5 anasema mujitazame ninyi kwa ninyi, mujichunguze, mjue kama mungali katika imani. Ninachoomba kwenu ninyi wa Korinto ya kwamba Yesu kama alikufa, alikufa kwa ajili ya udhaifu wake. Na mimi kama niko kilema, alikuwa na mwiba na alikuwa na kikumizi, nina nguvu kwa sababu ya udhaifu wangu. Meza ya Bwana haiko kwa ajili ya wenye nguvu, wadhaifu, wenye kuwa na moyo tayari ya kusema Baba, unifundishe nione tabia yangu jinsi nilivyo. Usiku nikiona ndoto, unanitaka kunifundisha nini? Ndugu katika Kristo, Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Sifa kwa Bwana. Wewe ni zaidi ya mshindi. Wewe ni zaidi ya mshindi. Lakini kuna utiifu. Tutakaribisha mgeni mmoja mwenyewe ambaye hatukuweza kumkaribisha. Akilimali Keyena angekuja. Akilimali Keyena angekuja tumkaribishe, na wakati ako nakaribia tutapiga mikono yetu. Akilimali Keina, asante. Nina uzima wa milele, natumaini